Bana fresh kabisa, fresh kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawaida Simba Ulaya pasi milioni. Kila mtu kaona nafikiri.
Bwana, la kwanza tuanze kwanza performance ya Simba. Mwalimu Steven ameondoka, amekuja Gomes. Performance ya kikosi tumeona amempa nafasi mchezaji mmoja mmoja. Kiujumla wachezaji ambao wamecheza leo, kiufupi tu kama shabiki wa Simba, kuna kitu gani ambacho umekiona?
Bana huyu mwalimu kwa kweli inavyoonekana Simba safari itakuwa hatari. Na kama ile slogan yetu sisi kwamba Simba sukuku na Simba nyatiwi ndio staili hii hapa. Kaka kwa huyu mwalimu.
Sogeni nyuma kidogo.
Kwa huyu mwalimu jinsi ninavyomuona hizi timu za ligi kuu za hapa sana sana zikikosa labda goli 10 na kuendelea.
Tosha.
Kaka huyu kocha hatari. Huyu kocha hatari. Si umeona wakili msomi shughuli ya kuja nayo leo? Kila mtu amekuwa amelizika. Simba kaka ni hatari, ni hatari kupita maelezo kaka.
Bwana, nakumbuka mchezo wa kimataifa nilipata nafasi ya kufanya interview na wewe, mchezo wa Simba na Platinum. Nilikuuliza kuhusiana na performance ya Perfect Chikwende. Na ukasema kwamba Perfect hamna kitu, anafanana na Kingwendu. Vipi?
Kaka, hapa mimi nataka niwaulize wana Simba wenzangu, Kingwendu kwa Tanzania star so star? Kingwendu star so star? Siku ile yule jamaa Chikwende alikuwa ametokota, alikuwa anafanya kama mtu wa vichekesho. Kwa hiyo sasa hivi sio Chikwende tena, yule pale ni Chikwe Soni. Kaka ni hatari. Yule Chikwe Soni sasa hivi Chikwe Soni. Yes. Kila mtu kaona shughuli yake yule pale. Kaka hii hatari. Huko na Chikwe Soni, una Miko Soni, huko na Mon Soni. Kaka hatari. Simba kaka hatari hatari. Na siku zote naambiaga watu, Simba yangu mimi ni Simba Ulaya pasi ya milioni na kila mtu leo kaona kaka.
Tumeona
Na fulani nilokuwa nayo mimi kwa wana Simba wenzangu, fulani nilokuwa nayo mimi. Jumamosi waje Simba Ulaya waje kupata vitu, waje kupata vitu. Kwa maeneo yangu ya Simba Ulaya nitakuwa na Christian Bella mtu mkubwa. Kaka waje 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 New Plan B Mivinjeni.
Okay.
Waje kula burudani kakaangu.
La mwisho mwezi wa pili ratiba inatoka na kuna uwezekano mkubwa kwa kukutana sasa kwenye dabi na Yanga. Vipi?
Kaka, dabi ya Yanga ni nyepesi. Tena wakiwa na uwezo Yanga wasije kabisa kwenye game. Wasije, wasubirie tupate pointi 3 na magoli 3. Wakija kwa umziki kaka, umziki. Yule Lalibwali hata yani mimi sijui nimpe jina gani yule Lalibwali. Yaani ule mpira anaocheza Lalibwali na anachokwambia kaka, Yanga Afrika, Yanga Afrika. Wale wakina Malugu na mwenzake Ali Mtawa wasije uwanjani kaka. Hii Simba kaka ni hatari, Simba sokuku na Simba nyatiwi. Pasi milioni leo mtu kaona leo ilikuwa kama milioni 2 kama na laki 3 hivi. Kila mtu kaona kaka.
Okay, nikushukuru sana mwanangu.
Haina maneno, haina maneno.
Bana, performance ya Simba tumeona leo wachezaji wamepewa nafasi, wameonesha wakina Bwalya, wakina Morrison. Vipi Simba hii unaona sasa itatoboa katika hatua ya makundi na kuweza kusonga katika hatua nusu finali?
Mimi kwanza naona kabisa kwamba kwanza niwape pongezi management na viongozi wa Simba kwa ujumla kwa kuchukua hii tournament kama ni vipimo vya kuelekea katika hatua ya makundi ambayo tumeingia, kwamba kama sisi kama kwetu Simba ni kipimo sahihi, kwa sababu leo tumecheza na Al Ahly, ni timu kubwa katika ukizungumzia Afrika, Al Hilal ni timu kubwa sana, na ukizungumzia TP Mazembe ni timu kubwa sana. Ina maana kwetu sisi ni kipimo sahihi, na ina maana kama leo Simba amemfunga Al Hilal goli 4, ina maana mimi naiona Simba finali klabu bingwa, haina mpinzani.
Okay. Mkitoka hapa Jumapili mnakutana sasa na TP Mazembe. Kuelekea mchezo huo, kama unakumbuka, mlicheza mchezo wa kimataifa, mliweza kutoa sare, mkaenda kule mkafa. Vipi? Mtaweza kuzuia moto wa Thomas Ulimwengu ambaye sasa hivi amepamba moto?
Mimi naamini kabisa kwamba Mazembe alikuja hapa na kupata ushindi, tulitoka sare bila kufungana. Alafu leo Mazembe anakuja na ikuta Simba ipo fire. Unajua Simba hii iko moto kabisa. Yaani hii Simba haipimiki. Na ndio maana nakwambia kabisa hii Simba sisi naiangalia kama sio finali basi nusu finali. Yes. Hii Simba iko fire, Simba ina kocha mpya ambaye ni professional coach, sio kocha wa kubahatisha, sio kocha wa academy kama wenzetu Utopolo. Huyu ni kocha ambaye amebobea, ni kocha ambaye amefanya makubwa hapa Afrika. Kwa hiyo mimi niambie wana Simba tu, tujitokezeni kuisupport Simba na tutegemee kabisa kwamba Simba itafika mbali, haina mpinzani. Kama mmemwangalia leo Morrison, uwezo alioonyesha leo, labda niwaulize wenzetu wa Utopolo, wamesema Morrison sijui ana mshipa, sijui ana kibusha. Wamekiona? Umeona mpira aliopiga Morrison? Kwa hiyo mimi niwaambie tu maneno yao ya propaganda hayatutoi sisi kwenye njia. Mimi nawaambia kabisa Simba iko fire na Simba tunatoboa mpaka nusu finali au finali. Hakuna kutuzuia. Utopolo wanaita propaganda afu wanafeli wao tu. Kwa sababu sisi ni mabingwa mara tatu na sisi ni wana 16 bora, alafu sisi tunachukua tena ubingwa. Kwa hiyo niwaambie Utopolo, yani wao watachukua vikombe vyao vya ngisi tu, lakini Simba ndio bingwa na hakuna kutuzuia. Alafu Simba sisi tunajua, na ndio maana leo Al Hilal kafa goli 4-1. Simba sisi tunajua.
Nikushukuru sana mwanangu.
Joel Mwakitalima kutoka tawi bora wekundu wa Terminal. Hii ndiyo Simba. Nadhani Watanzania wameiona Simba, pia na Afrika wameiona Simba. Tuliwaambia njooni muangalie Tumewaalika wenzetu tunaocheza nao Champions League. Hatuwezi kuwaalika utopolo kwa kuwa hawako Champions League. Nilikuwa ninamuomba tu Babla alikosea, angewaita na Mungu tungekuwa nao kwa sababu ndio wa kimataifa wenzetu. Nadhani shughuli ya Bernard Morrison wameiona. Huyo ndio BM3. Lakini nataka niwaambie wana Simba, mwalimu ana siku tatu. Atakapokuja kupigwa mtu goli 10, msije mkasema tumenunua mechi. Leo watu wameliona pira biriani, pira sambusa. Sasa wasubiri vikachori, vikababu vinakuja. Niwaombe Jumapili njooni tuiangalie Simba dhidi ya TP Englebert Mazembe. Pia Watanzania niwaombe siku ya leo wote tuandamane kuiombea timu yetu ya taifa, tutoboe ili tuendelee kuwa vizuri. Ila niwaombe tu, nawaomba Watanzania, endeleeni kuipa sapoti Simba, tuendelee kuiombea Simba yetu. Hii ndio Simba tulikuwa tunaitaka. Niwaombe tu Watanzania tena, na nawaita tena leo, dua zenu, kaombe Mungu, kasali vyovyote, tuiombe timu yetu ya taifa itoboe. Tukutane Jumapili ndani ya TP Englebert Mazembe.
Haina noma.
Safi, mambo yanasema kama kawaida.
Kama kawaida. Bwana, jana nilikuona kwenye mazoezi, ulikuwa unaiangalia timu yako. Leo imeweza kuibuka na ushindi wa goli 4-1. Performance ya Simba, moto wa Morrison vipi?
Kwanza tunapenda kushukuru Mungu. Ina maana kama jana uliniona, ina maana nafuatilia kilicho changu. Ina maana si kingine, nafuatilia kuja kilicho changu ili nijiridhishe. Sasa labda tunasema tu wenzetu wa utopolo watakuwa na wivu mno, lakini ndo kwanza kocha ana siku mbili huyu. Huyu sio Matimbwa kama wa wenzetu.
Nani?
Huyu kocha wetu huyu sio Matimbwa kama wa wenzetu. Huyu kocha aswa katoka, ndo maana wametetemeka. Kwa hiyo ina maana tunawaambia hii kasi Simba huyu kashacharuka. Ukifanya mchezo atakuja kuwamaliza. Kwa hiyo tunakaa sisi sasa hivi tuko kimataifa. Wacha tucheze kimataifa. Tufanye vizuri. Na hakika tutafika nusu fainali au fainali. Kwa sababu tuna timu nzuri na bado tunaendelea kuimarisha. Sasa timu kama ina siku mbili ikikaa wiki mbili, alafu tukakaa tukaenda kimataifa au wiki mbili na nusu, unaonaje mwenyewe? Mambo yatakuwa mazuri sana.
Bwana, mnakutana na Yanga mwezi wa pili. Vipi?
Hii tarehe 20 sidhani kama itakuwepo hii mechi. Tunatamani wairudishe nyuma kabisa, yani ije hapa mapema.
Ili mkutane nao.
Kwa sababu kwenye tarehe 20 nadhani kwenye tarehe 16, 17 tutacheza kimataifa. Na hisi tutacheza. Ina maana kwenye ile sidhani kama wanaweza kuweka. Sisi sasa hivi silaha yetu tumewekwa kwa vile vipolo vyao vilivyobaki, tuanze kuvitafuna kimoja badala ya kimoja.
Kibusha katuma salamu huko.
Baada ya vile ina maana baada ya vile vipolo kuja ndo tutamfikiria yeye.
Kibusha katuma salamu.
Lakini kwanza malengo yetu yako kimataifa.
Waende tena huko kwa kasi.
Simba ya sasa hivi umeona leo mpira unachezwa manyamnyamu, watu wanakula.
Waende tena kasi.
Watu huyu kala maini, huyu kala nyama, huyu kala kuku, huyu kashata.
Kutoende tena kasi. Kumbe inawauma.
Hii ndio mpira.
Kumbe inawauma.
Maua yanamwagwa, biriani, upendo wa agape.
Kumbe inawauma.
Kwa hiyo hii ndio Simba.
Kumbe Kibusha inawauma.
Ukitaka nani basi penda Simba.
Au Kibusha huyu hatari.
Utakuwa akili yako sio nzuri kupenda vitu ambavyo vya ugwadu, vitu vya sukari ndio hivi.
Mpaka moyo unakuwa na vumbi.
Kwa hiyo wote watu wapende hii Simba na watahamia.
Kumbe inawauma.
Tumesema ipo siku watahamia Simba, basi hivi sasa.
Kumbe inawauma. Kumbe inawauma.
Bana Mzaramo, shukrani sana mwana. Wewe anakuaje mwanangu?
Safi safi safi.
Kama kawaida.
Safi kabisa.
Bwana, leo umeweza kuibuka na ushindi wa goli 4-1.
Ndio.
Performance ya Simba toka ondoka na Steven, amekuja mwalimu mpya Gomes. Umeonaje kwa leo?
Mimi kwanza niseme kitu kimoja, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa siku ya leo kwanza kuniwezesha kufika maeneo haya yenye burudani ya kimataifa. Burudani ya leo tangu alivyoondoka kocha na kuingia kocha mpya, kwamba utofauti hakuna na utofauti upo, kwa sababu timu imecheza kwa spidi kubwa na kwa sababu mwalimu naamini aliyekuja leo bado hajafundisha falsafa yake, isipokuwa tu falsafa ilikuwa inaendelea, falsafa ile ile ya Simba ambayo kupiga pasi nyingi, kupenya, ila sema tumeona zaidi viwango vya wachezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo mwalimu ameshaona nani anamtumie na nani atamwacha na nani atafanya hivi, lakini Simba Sports Club timu ya kimataifa.
Jamani, jamani.
Sukari. Kiwango cha Bernard Morrison, kila siku nasema, kuna siku nilishai kusema kwamba Simba hairogeki, mashabiki hawarogeki, wachezaji hawarogeki, vitabu tunavyo wenyewe. Kwa hiyo mazungumzo ya Bernard Morrison walivyokuwa wanamzungumzia ni tofauti. Bernard Morrison ni professional player, Anajua acheze vipi mechi za kimataifa, anajua acheze vipi mechi za nyumbani. Kwa hiyo wewe ukimkamia Bernard Morrison umuumize kwa mechi za nyumbani za mchangani atakuacha, lakini ukitaka Bernard Morrison acheze, mweke mechi kama hizi.
Na busha zake ameweka mbili. Akipona
Iko hivyo baba.
Hii ni bei yake au macho yangu?
Ni bei yake wala si macho yako.
Wow, that's a low price. Oh my God. Hata cartridge ni low price tu.
Ni bei zetu za kila siku.
No, can't wait. Naomba cartridge, naomba rim na counter book za 5 star.
Toner, card readers, desktop and laptop, printers and projectors, Masmin, printways and stationaries.